Kwa hiyo story yangu kwamba nimezaliwa katika mji wa Zanzibar na ni Mzanzibari au unasema ni Mtanzania ambaye nimezaliwa Zanzibar, nimekulia kule Zanzibar, nimesoma Zanzibar na baadaye nikaenda nikasoma Kenya, nikamaliza katika masomo ya dini. Lakini kadri nilivyokuwa nakua, nilivyokuwa mdogo kama nina miaka 3 hivi, basi kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza ambavyo mamangu mzazi alikuwa akiviona akasema hivi vitu mbona vinakuwa kama ni bishara fulani ya mtoto ambaye wa Mungu. Sababu ukipata historia kwamba mamangu mimi mzazi ambaye aliyenizaa alikuwa, sisemi kama alikuwa ni mcha Mungu sababu siwezi kukumbuka, lakini anatoka katika familia kubwa sana. Familia gani? Nadhani kwa Zanzibar ukimtaja Sheikh Haris bin Khelef ambaye alikuwa ni mufti wa Zanzibar, ambaye alifariki, baada ya kufariki ndo akarisi huyu mufti wa sasa hivi. Kwa Sheikh Haris bin Khelef alikuwa ana dada yake ambaye anaitwa Hamida Khelef. Kwa hiyo ni ndugu hawa. Haris bin Khelef alikuwa mufti wa Zanzibar, ana dada yake anaitwa Hamida Khelef, ni wawili. Sasa Hamida Khelef ndo akamzaa mangu mimi mzazi. Subhanallah. Kwa utakuta kwamba ule ukoo ni ukoo mkubwa sana wa kiwalimu. Mawali wa Mwenyezi Mungu amepita sana katika ukoo hili. Kwa hiyo tukakulia katika makulio yale, na kadri siku zinavyokwenda nikawa nikiwasomea watu dua kama nilivyokuwa mdogo darasani wanafanikiwa, mara nikitwa sehemu fulani nikienda tunasoma skuli, na kwa skuli mtoto anapandisha mtoto mdogo, anamwambia yule Salum, Salum Husini kwa wapi? Ndio Salum Husini. Nakwenda bwana namshika kichwa namsomea dua anafanikiwa. Wewe ikae akaja ile mama mpaka ndo dari na dari zikaenda mpaka Mwenyezi Mungu akajalia tukaweza kusimama katika kazi hii ya kumwomba Allah. Ndio walilahi alhamdu kwamba watu wanakuja wanafanikiwa. Tumekuja Dar es Salaam, tulikuwa Zanzibar kule tumefanya kazi kubwa sana. Kazi yetu siwezi kuitaja, imefahamika na watu wengi wamefanikiwa. Tukahamisha makazi yetu huko Dar es Salaam na kule Zanzibar pia kuna makazi yetu. Tunaye Sheikh Sudesi hapa ambaye ana msimamizi mkubwa wa kituo chetu kule Zanzibar, na leo amekuja katika dua hii, mmepata thamarati kuweza kumuona na yeye. Nadhani mmeona jinsi alivyokuwa akisoma ile Qur'ani na watu walivyokuwa wakitetemeka pale kwa jinsi Qur'ani, kama tulipokuwa tuko Madina Munawwara au Makkah al-Mukarrama. Kwa tunasema kwamba tunawaambia kwamba watu wenye matatizo mbalimbali, kama kuna mtu ana uchawi unamsumbua katika nafsi yake, kama kuna mtu ana hasabi za kijini, kama kuna mtu ana maradhi mbalimbali, mtu anaona usiku analishwa vitu, ndoto mbaya, ndoto zile za kutisha, mtu anahisi labda anaruka anapaa, ana majini mahaba usiku anamuingilia, kwa tunamwambia kwamba aje tu pale Tandika Maguruni. Nadhani umeona, nadhani watazamaji wanaona jinsi hali picha zinavyoonekana hapo kwamba hali inapokuwa katika ile dua inakuwa mshike mshike, lakini Allah ndo mwenye nguvu. Yeye ndo mwenye nguvu ambaye analeta nguvu zake, anajaribu Allah kuweka sehemu ile ikawa salama na watu wanafanikiwa, na ndio maana kila siku watu wanakuwa wengi. Sasa hivi watu washakuwa wengi mpaka pa kuweka hatuna shaka. Nadhani umeona ile hali. Watu wengi pa kuweka hatuna, na kwa sababu kwa nini wanakuja? Wanakuja kwa sababu wanafanikiwa. Sehemu yote na mafanikio haitaacha kuja watu. Watu watazidi kuja kila siku. Tunasema kwamba tunawakaribisha watu maeneo mbalimbali waweze kufika. Dua ni dua, anaomba ni Mungu mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema rattilil Qur'ana tartila. Isomeni Qur'ani kwa vile ambavyo inavyosoma. Utakuta dua zingine sisemi kwamba watu wasome, watu wanasoma dua na watu wanafanikiwa, lakini sisi tunajaribu kwanza katika mambo ya makharijul huruf, hurufi zitolewe sawa sawa. Sababu shetani ni msomi, kuna majini wasomo wanajua wakisoma wa anna kunna naquudu minha maq'ida lis-sami, kwamba sisi majini tulikuwa tukienda mpaka mbinguni kusikiliza. Hasa jini ikiwa alikwenda mbinguni anaenda kusikiliza vitu vya Allah mpaka kama akafika uwezo kwamba anasikiliza vitu, basi ujue jini si mtu wa kawaida. Kwa lakini mwanadamu akapewa walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mungu akampa uwezo mwanadamu zaidi ya jini, akampa uwezo mwanadamu zaidi ya makaa, akampa uwezo mwanadamu zaidi ya ng'ombe. Kwa hiyo utofauti upo kwa sababu la kwanza katika kuisoma ile Qur'ani. Inasoma Qur'ani kwa mujibu wa vile ilivyoshuka na kwa mujibu wa zile herufi vile kuzitoa. Jina nalisikia kama leo mmeshuhudia Sheikh Sudais alivyosoma zile aya zile, yani unaona kama yes Qur'ani inaingia. Na vile vile kwamba hii ruqya imegawika sehemu tofauti. Kuna arruqyatu shar'iyya wa arruqyatu shirkiyya. Kuna ruqya ya sheria na kuna ruqya ya kishirki. Ruqya ya sheria ni nini? Ruqya ya kisheria inafahamika, inasomwa ulimwengu mzima. Suratul Baqara, amana rasul ma unzila ilayhi min rabbihi wa auhayna ila Musa, ile ni ruqya ambayo inafahamika. Lakini kuna arruqyatu shirkiyya. Kuna watu wanasoma ruqya au wanasomewa dua hizi, lakini kuna maneno yanatiwa. Kwa mfano, utamsikia mtu anasoma anatia, anasoma anasema ya Damaluji, ya Shamhani, sijui ya nani, Ya majini. Kwa hiyo haombwi Allah isipokuwa kuna majini wanaombwa. Sasa wale majini wanaombwa, na katika ile Qur'ani ile ruqya inakuwa ruqya tu shirkia, na ndio maana watu hawapoi, sababu tayari pale hakuombwa Allah, aliomba pale ni jini. Kwa hiyo mtu anasoma au mtu anasoma Qur'ani vizuri, lakini akaleta shubuha mbalimbali, akachukua yai, vunja yai, akachukua kitu fulani, fanya hivi. Lakini sisi dawa zetu ni vitu vya kawaida tu, mambo njoo leo kuna maji, leo kuna vitu, yani vitu vya kawaida. Kwa hiyo utofautisha baina ya ruqya iliyokuwa sheria na ruqya ambayo ndani yake inakuwa inashiki. Ndio maana watu wanapenda kuja, sababu wanachoona pale kwamba ni ruqya yenyewe, na ndio maana inaposomwa ruqya ile, basi watu nadhani hali wenyewe mmeiona jinsi gani inapokuwa. Utaratibu wa uendeshaji kwamba sisi wallahi hatuna gharama katika tiba, na mara nyingi sana kwa mtu ambaye anakuja kituoni kwetu, basi gharama zake ni ndogo sana, tena za hali ya watu maskini. Na nakwambia jambo moja nakupa siri kwamba hizi siri, mtu anapokuja kituoni kwetu mara ya kwanza, anapokuja kutibiwa, kwa mfano labda ametajiwa gharama ni ndogo akatoa, lakini anaporudisha majibu yake, basi mtu yule taasisi hii au kituo chetu sisi Ruqyatu Sharia tunampa dawa bure, yani dawa anapewa bure. Kwa hiyo anapoleta majibu bado kidogo anasaidiwa, anasaidiwa na anasaidiwa vile kwa sababu ili ajenge imani mtu maskini. Lakini kuna vitu vingine kama unavyosema kwamba gharama ni kubwa, lakini sisi gharama zetu ni ndogo tena sana, za mtu maskini fakiri ambaye hana kitu chochote, anaweza akaja pale tukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mungu akamwondoshia mitihani. Tulikwenda sehemu moja Zanzibar kule, kuna mtu alikuwa ana maradhi, lakini maradhi aliyokuwa nayo alikuwa ni mtu ambaye ametokwa na akili. Akili kabisa, alipata matatizo ya akili na alikuja hafla tu. Kwa hiyo akapelekwa hospitali, watu walimfunga kamba, akamtaka digari, alipata hafla. Unajua kuna kitu kinaitwa sihr al-junun, kuna uchawi ambao unasababisha mtu aweze kurogwa, akatumia akili ya mtu kuibadilisha ila hakikati ila ghairi, kutoa ule uhalisia wake kupeleka katika uhalisia mwingine. Kwa hiyo tukenda sehemu hiyo, nikaitwa mimi Sheikh Sharif Damba, kuna mgonjwa wetu, shampeleka hospitali, kashapata tiba, kawa fadhaa, lakini bado analopokwa. Nikamwambia twende. Tulipokwenda pale, wallahi alhamdulillah, mtu tulimkuta kakamatwa, kafungwa katika kiguzo. Nyumba ilikuwa ina geti, kuna maguzo, kafungwa. Akasema da, huu mtihani. Wamekaa pale hawajui la kufanya nini. Nikamleteni maji. Somea maji yale, nikasomea maji, nikampa mpeni maji haya. Alafu nikamshika kichwa kumfanyia dua, kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo na matatizo ya Rabbi, hawa walikwenda kwa washirikina, kwa sababu wao tiba yao walienda hospitali na wakaenda kwa waganga kuangalia. Unajua idharul batil, lazima kuna watu watakuwepo wa batili hao kuangalia, tumpeleke kwa fundi. Kwa hiyo wakasema kuna madaktari walikuwa kwa mganga, akamwambia hapana, wacheni kwanza tumwangalie Mwenyezi Mungu nguvu zake vipi. Mimi nimekuja hapa sisemi kama mtu mwema, lakini Mwenyezi Mungu anajua, acha tuombe na mimi nimuombe. Nikamfanyia dua, wallahi alazim, kwa uwezo wa Allah, si uwezo wangu, lakini Allah isma'ni dai, alisikia maneno yangu na alisikia maombi yangu. Ile mtu alipokunywa ile maji nilipomfanyia dua akaweza kuwa mzima. Kwa hiyo mpaka leo nikikumbuka, kusema kweli, nasema da, Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu anasikia, na waja wake wema wanapoomba kweli Mungu anasikia. Kwa hiyo tukio hili mpaka leo yule mtu naye anaweza kila siku kila kimbia anambia wewe mzima na mimi mzima, sema alhamdulillah. Kwa hiyo siwezi kulisahau tukio hili. Upo utaratibu wa kwa sababu kama unavyosema kuna watu hawataweza kuja katika mkusanyiko kama huu. Kuna watu ni wakubwa, kuna watu wana heshima zao, kuna watu wengine hawawezi kuja kutokana na nafasi za kazi zao, asubuhi hawawahi. Kwa hiyo upo utaratibu wa kumfanyia mtu dua mtu mmoja mmoja. Unakuja tu huji kituoni, itabidi uje nyumbani kwangu sababu asubuhi nakuwa kituoni, unipate. Na kituoni tunazungumza watu ni wengi. Kwa hiyo ukikaa pale wewe usema ah, siwezi, watu wengi sana, utakuja nyumbani kwangu. Dua mmoja mmoja zipo na zinaendelea. Cha muhimu tu utapiga namba za simu, utafahamishwa namba za simu jinsi gani za kuweza kutuona, basi utakuja tutakufanyia dua kama wewe peke yako inshallah. Dua zinafanyika, dua kubwa nazungumzia zinafanyika siku kama ya leo Jumapili ambapo mmekuja kututembelea. Alhamdulillah, Mungu abarikini kila la kheri. Na siku ya Jumatano asubuhi, kuanzia asubuhi almost mpaka saa 5 kama sasa hivi tushamaliza dua. Kwa hiyo tunamaliza muda mapema sana, asubuhi mpaka saa 5 siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Na kama kuna mtu ambaye anataka kuniona au anataka kuja ofisini kwetu au anasikia tu katika matangazo Sheikh Sharif Damba anasikia sehemu mbalimbali, basi ataweza kupiga namba zangu za simu.